Kwingineko, kamati ya bunge ya chama cha ODM ilifanya mkutano wake kujadili mbinu za kuwahamasisha Wakenya sehemu za mashinani kuhusu shughuli ya kura ya maamuzi. Kamati hiyo ikiongozwa na kinara wa CORD Raila Odinga imesema kuwa wanaweka mikakati ya kukusanya saini milioni 5 licha ya mbunge wa Kieni Kanini Kega kufika mahakamani hapo jana katika jaribio la kuzuia shughuli hiyo ya kura ya maamuzi.
Huku mivutano ikiripotiwa katika chama cha ODM hasa kuhusu kuunga mkono kura ya maamuzi, kamati ya bunge ya chama cha ODM kimejitokeza kutoa maelezo kuhusu mbinu za kupanga jinsi ya kura ya maamuzi itakavyofanyika. Wakiongozwa na kinara wa chama chao Raila Odinga, chama cha ODM kimewataka wawakilishi wa kaunti kuwaunga mkono katika azma ya kuhamasisha Wakenya kuhusu kura ya maamuzi. ODM imejitetea kuhusu mivutano katika chama chao hasa baada ya madai kuchipuka kuwa na tofauti kuhusu kura ya maamuzi.
We fully support the Okoa Kenya initiative to spearhead the process of the referendum, to fix all the loopholes in the constitution for the good of the Kenyan nation and cushion this constitution from further bastardization.
Vilevile ODM imesema kuwa wako tayari kufanya kazi na serikali kuu, serikali za kaunti na bunge zote mbili za seneti na la taifa kuafikia kura ya maamuzi.
The ODM Parliamentary Group has resolved to discuss with members of county assemblies in a bid to support the referendum and strengthen the devolved units.
Lakini kwa upande mwingine, wawakilishi wa kaunti wa Murang'a wamejitokeza kupinga kura ya maamuzi inayoshinikizwa na baraza la magavana.
There are issues that can be addressed in our national parliament. So we are saying, let us first of all support the Jubilee government so that at least they are able to get onto their manifesto, which is so much reflecting to the wananchi.
Huku ODM wakisema watafanya kazi na bunge zote mbili. Pingamizi imejitokeza kuhusu kura ya maamuzi wakati seneta wa Isiolo Mohamed Kuti alipopinga shughuli hiyo.
Lazima sisi kama nchi tukae, hata chakula ukipika ikiiva unakula ndio ujue kama chumvi ilikuwa imetosha ama kulikuwa na shida gani katika hiyo chakula, kama kulikuwa na mawe mawe kidogo, ndio baadaye ukipika unahakikisha umerekebisha pahali ile imeharibika.
Seneta huyo amesema kuwa bado utekelezaji wa katiba unafaa kupewa nafasi hadi miaka 5 iishe. Mohamed Kuti alikuwa akizungumza katika eneo la Dabel katika mkutano wa kuchangisha pesa za kujenga madrasa mjini Moyale. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.